Jinsi siku ya uchaguzi inavyokaribia, uhasama wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake unazidi kutokota. Wawili hawa wakivuana nguo hadharani bila ya aibu wala soni.
I hate nobody. Mimi sina shida na mtu. Ha? Hata si unaona wananitusi kila siku? Umewahi kusikia mimi nikiwajibu?
Haya yote yanajiri baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya kikao cha hadhara maeneo ya Nakuru na Naivasha na kumkaripia naibu wake William Ruto kutokana na kampeni anazoendesha haswa maeneo ya pwani kuhusu bandari.
Kiongozi mzima anasimama anasema, angalia hawa wamepeleka reli Naivasha, wameng'oa poti, bandari imehamishwa Mombasa, imepelekwa Naivasha. Sasa wakati hiyo wana sema toboa, toboa.
Rais akizungumzia swala hili ambalo limenenwa na naibu rais, swala ambalo linaonekana kumkata maini.
Tumekubaliana vile vile ya kwamba poti ya Lamu na port hapa ya Mombasa, sisi ndio tuliojenga reli, na kujenga reli kwetu haikumaanisha kwamba ndio tufunge Mombasa. Kuna wajanja na wakora na matapeli walichukua ile kujengwa kwa reli wakahamisha port operation kutoka Mombasa, wakaenda wakajinufaisha wenyewe na familia zao.
Semi za Ruto katika hafla mbalimbali za kampeni amekuwa mstari wa mbele kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, haswa katika swala la kupanda kwa gharama ya maisha na ukosefu wa ajira.
Na kiongozi anasimama akidanganya mchana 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 mchana, na amekuwa ndani ya serikali. Sorry, nisema sasa mimi nani?
Kejeli za rais kwa naibu wake na kukosolewa kwa rais na naibu wake kumepelekea wandani wa vigogo hao wawili pia kuingilia, kila mmoja akijaribu kumsitiri mwenzake.
Kwa hesabu ya maskini sisi tuko na 83%.
Haya yote yakionekana kutifua kivumbi kati ya rais na naibu wake, kivumbi ambacho kitatulizwa na uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana Kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana. Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mtuambie wewe rais, tuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone.
Ruto hii leo amenoa makucha na kumwambia rais amkome.
Namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, please, wakati ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, tulisimama na wewe to the man. Huyo kitendawili unatusukumia saa hizi, huyo ni jamaa ambaye amehangaisha Kenya na hata alikuhangaisha wewe. Hatuwezi kukubali wewe kutusukuma.
Haya yote yakionekana kuzindua uhasama usolala tangu wawili hao kupungiana mikono kikazi.